Shalom, shalom, na kusalimu kwa jina la Bwana. Mungu akubariki tena kwa wakati mwingine. Tulianza series yetu ya kumgoja Bwana na leo nitakwenda kuongea kwa sehemu ya 3 na sehemu ya 4 kwa habari ya kumgoja Bwana. Leo tutazungumza kwa habari ya kusubiri na vita zinazoinuka wakati wa kusubiri. Ukisoma katika Danieli sura ya 10 mstari wa 12, Biblia inasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13 inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko haya utagundua kwamba Danieli alikuwa amemuomba Mungu kwa majuma matatu au kwa siku 21 mpaka alipokutana na yule malaika. Malaika akamfunulia Danieli kwamba maombi yake yalikuwa amejibiwa siku ile ya kwanza tu alipokuwa amemuomba Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme wa Uajemi alikuwa amezuia yale majibu ambayo Mungu alikuwa amemtuma malaika wake kumpelekea Danieli. Utagundua kwamba kuna vitu tunaviomba na Mungu anatujibu kwa wakati, lakini yupo azuiaye. Shetani anaweza akazuia. Ndio maana anasema kusubiri na vita zinazoinuka. Unaweza ukawa unasubiri kitu, lakini kumbe kuna vita vinainuka kwa ajili ya kuzuia kile kitu ambacho unakisubiri kutoka kwa Bwana. Maisha ni ya kiroho na tunafahamu kabisa kwamba kuna falme za giza na nguvu za giza ambazo zinapinga lile kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yetu. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kufahamu kwamba kuna wakati vitu vyako haviji kwa wakati kwa sababu shetani anavipinga na anavizuia. Lakini na sisi watoto wa Mungu hatuachi kuzitambua mbinu za adui. Ukisoma katika Efeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake tunatakiwa tumpinge adui. Kuna vitu Mungu ametupa lakini vimechelewa kuja kwa sababu hatujasimama kwenye nafasi zetu. Inawezekana kuna umeomba mtoto na hujapata mtoto, lakini adui amezuia. Natakiwa tumpinge, tupinge kazi zake, tupinge ufalme wake, kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo kuna vitu vinachelewa katika maisha yetu kwa sababu adui amevizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sehemu ya 4 nataka tuzungumzie kuhusiana na kusubiri na kusimama imara. Kusubiri na kusimama imara. Ukisoma Efeso 6:13 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mara zote tunafahamu kwamba vita ni kitu kigumu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini hata kusimama imara wakati wa vita ni kitu kigumu pia. Namaanisha kwamba kuna wakati kuziamini ahadi za Mungu bila kujali mazingira, bila kujali changamoto zinazokuja, pia ni kitu kigumu. Wakati mwingine kuchagua kumwamini Mungu katikati ya shida ni kitu ambacho ni kigumu. Kungoja pia majibu ya Mungu wakati mwingine ni vita. Inahitaji stamina, inahitaji mwendelezo, inahitaji imani, inahitaji neema ya Mungu ili uweze kuvumilia na kusubiri kile kitu ambacho Mungu amekuandalia. Kwa hiyo kusubiri kunahitaji uimara, ni kitu ambacho ni vita. Angalia kwa mfano Ibrahim na Abraham pamoja na Sarai walisubiri kwa miaka 20 wakimsubiri mtoto Isaka ambaye Mungu alikuwa amekwisha waahidia miaka mingi iliyopita. Imagine miaka 20 wakisubiri. Ule uimara wa kuendelea kusubiri sio kitu rahisi. Lakini pia angalia jinsi Musa alivyosubiri miongo kadhaa, karibia miaka 80 ili aweze kwenda kuwatoa wana wa Israeli kule Misri.
Ilikuwa sio kitu kirahisi. Angalia Daudi alivyosubiri kwa zaidi ya mwongo mmoja ili awe mfalme, pamoja na kwamba alikuwa amekwisha kupaka mafuta. Utagundua kwamba sio kitu rahisi. Kwa kusubiri na kusimama imara kuna muhitaji Mungu, kunahitaji neema ya Mungu. Kuna kipindi lazima kulikuwepo kukatishwa tamaa katika vipindi walivyokuwa wamepitia watumishi wa Mungu hao. Lakini katika mambo yote Mungu anatusaidia na yeye ndio anayetuwezesha kusubiri na kusimama imara, kusubiri majibu ya Mungu na kusimama imara kwa wakati huo. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema.